Mtu wa Mungu Hagai Kamsamba City, tena nimekuja kwenye namna ya kuondokana na msongo wa mawazo. Kwa sababu msongo wa mawazo una mambo mengi sana, yaani unaweza kusababishwa na vitu vingi. Mara mimi natafuta mbinu, tunatafuta mbinu za kuondokana na msongo wa mawazo. Labda mtu mpendaye, mtu aliyekusaidia sana kaondoka, kafa, kaugua na huna namna ya kufanya. Kuna jambo lilipanga limepangaruka. Kuna mradi uliingia, umeingia hasara na vitu vingine. Kwa hiyo hebu tuende mbele. Tuende mbele kidogo. Twende, tunafanyaje kuondokana? Hii ni sehemu ya tatu. Tunaondokanaje na msongo wa mawazo? Hii point bwana nimeichukua kwenye sehemu fulani kwenye maandiko. Timotheo wa kwanza, kitabu cha Biblia Takatifu, Timotheo wa kwanza 4:6 mpaka 8 inazungumzia habari ya utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Sasa mimi nataka tuzungumzie hilo neno linasema utauwa pamoja na kuridhika. Unajua kuridhika ni kukubaliana na vitu ulivyonavyo alafu uende bila pupa yoyote, hata kama natumia nguvu. Mimi sizungumzii kuwa mlegevu, hapana. Maandiko yanasema mvivu ni vigumu sana hata chakula chake anakula kwa masimango. Unaona? Inasema maandiko yenyewe hataki mtu mvivu, asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo maandiko hayapendi sana. Mithali 6 inazungumzia sana uvivu. Uvivu sio mzuri, na usitegemee Mungu afanye badala ya wewe kufanya. Kitu unachopaswa kufanya wewe fanya. Part 1, sehemu ya kwanza imezungumzia suluhu za kawaida za juu juu. Sehemu ya pili imezungumzia suluhu za kushuka ndani kidogo, kwenda kutafuta hata wale ambao uliwasahau. Sehemu ya tatu mimi naingia kwenye nafsi ya mtu. Sasa sehemu ya tatu hii nakupa vitu ambavyo vitasababisha umo ndani yaani uishi angalau msongo wa mawazo upungue. Cha kwanza, naendelea navyo suluhu. Kama ulikuwa na vyeo vingi, msongo wa mawazo umesababishwa na vyeo. Kama ulikuwa na vyeo vingi kiasi kwamba vinasababisha wakati mwingine usaini na upitishe vitu ambavyo vinasababisha vikudhuru kwenye mwili wako na ubongo wako usifanye kazi sawa sawa. Hebu usipende vyeo tena. Kama ni vingi sana vingine, angalia ulivyoathirika na namna ambavyo kupitia hivyo vyeo vingine umepitisha vitu ambavyo haviko sawa. Hebu weka sawa bwana, sema jamani, hiki kitu nilikuwa nafanya, naomba tafadhali nipumzike. Nimekutana na hili maishani gumu, hili na hili na hili, naomba mnisaidie katika haya, nisimame kidogo, la sivyo nitateteresha familia yangu itatetereka, afya yangu itatetereka, ufahamu wangu, uwezo wa kufanya kazi utapungua. Kwa hiyo kama usipende vyeo sasa, kutoka hapo, kama na vyeo vinatosha, hebu jaribu kufanya kila kilicho bora katika hiyo nafasi ya cheo. Na kama vyeo vimekulazimisha uingize wengine kwa matatizo au wewe mwenyewe ujiingize kwenye matatizo, tafadhali usifanye hivyo. Jambo la pili, usiwe ni mtu ambaye unapenda sana kuwa marafiki. Punguza, niseme punguza kuwa na marafiki wengi. Punguza kuwa na marafiki wengi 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 wengi, iwe katika jamii au niseme au marafiki wengi wengi katika mitandao. Kama ulikuwa na marafiki wengi, hebu kapunguza. Wengine wanaposti vitu ambavyo wakati mwingine wanakuletea pressure tu. Post, punguza, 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 punguza. Uwe na watu ambao mtajengana tu. Uwe na marafiki ambao mtajengana. Mithali 18:24, Mithali za Sulemani anasema ajifanyie rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na rafiki Mungu, alafu na rafiki watu wachache ambao mnajengana. Kwa hiyo usiingie au kuzoeleana kirahisi na watu ambao wanapelekea ufanye uovu ule ule au uingie kwenye tatizo lile lile, kwambia mnakunywa kidogo, ingia tu hapa utatoka tu pale. Usiingie kwa marafiki mtandaoni ambao hawatakuweka sawa. Cha tatu, kwenye mtandao ukiingia utafute mambo ya kujenga, usitafute mambo ya kuharibu. Ukiingia mtandaoni tafuta mambo ya kujenga. Tafuta mambo yatakayo kujenga wewe. Labda mbinu za kuondokana na deni, mbinu za kuishi kwa raha, namna kusimamia nyumba, namna kupunguza msongo wa mawazo na vitu vingine kama hivyo. Mtandaoni tafuta vitu vyema, namna ya kuondokana na changamoto ulionayo. Kwa upande wa jamii uwe na marafiki ambao usikubaliane kuwa na marafiki kirahisi, yani marafiki uwe nao, lakini wale marafiki ambao wote ni marafiki, lakini kuna mwingine anaweza akawa jirani wewe kupeana taarifa na wewe. Kwa hiyo Tafuta marafiki walio wazuri. Tafuta marafiki walio wazuri. Kingine, usipende sana kusikiliza taarifa za hovyo. Taarifa za hovyo ambazo zitaibua moyo. Jamani, usipende sana kusikiliza taarifa za ovyo ovyo kwenye runinga, kwa marafiki, kwa ndugu wa zamani. Au usipende ushauri usio ujenga kwa wakati uko kwenye shida tayari. Usitafute ushauri ambao unakuletea huzuni zaidi. Yaani tumia mbinu ya kikomando. Komando kutoa mwenzake mpigwa risasi, hamuulizi kwa nini umepigwa. Anachokifanya anamtoa kwenye eneo, anampeleka mahali, anabeba, hata kama anaumwa hivyo hivyo anaenda kumtibu na mambo mengine, huku risasi zinaenda kulindima. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye atakuwa anakutoa kwenye hilo tatizo taratibu, anakuelewesha mbinu zaidi nzuri. Usipokee au kujadiliana kusikiliza taarifa za hovyo, hiyo kwenye redio, kwenye nini, au usiingie mtandaoni kutafuta vitu vya hovyo ili ujivuruge. Hata marafiki, ikiwezekana punguza baadhi ya maeneo ya kushinda, punguza kwa marafiki hapo. Alafu usipende sherehe. Mbinu nyingine, usipende sherehe, usipende sherehe, usipende sherehe, mtu wa Mungu. Sisemi sherehe ni mbaya, ni nzuri tu. Ila sherehe nyingi ni kutoa fedha, zinatoa sana. Sijasema usitoe fedha. Toa kama una uwezo, kama uwezo haupo usitoe. Huyu utoe fedha za kwenye sherehe hizo, hakikisha wewe kwanza chakula unacho, mavazi unayo, kodi ya nyumba, chakula, alafu maisha yako umeyaweza. Yaani angalau huishi kwa shida, yani upate shida, mboga iko wapi, unga uko wapi, shati sijui zimechanika sijui na nini. Ishi tu kwa raha, lakini usipende sana sherehe, kuwepo eneo la sherehe linakusahaulisha kwamba uko sawa, kumbe hauko sawa. Usipende sana sherehe. Lakini pale pa kuchangia kwenye sherehe, changia unapoweza. Ila kila sherehe wewe unataka ushiriki, hutatoboa. Hebu usishiriki kila sherehe tu. Mimi hapa jamani laki mbili mbili, kadi ile 50,000, hii kadi punguza, punguza. Punguza. Wengine nenda kawaambia ni watu wa muhimu, jamani, mimi ni kwamba nimekutana na hali ambayo ni jambo la muhimu kuliko hili. Jamani, naomba mnisamehe tafadhali, kuna jambo naweka sawa. Sio lazima uambie. Lakini wale wa familia unaweza kuambia, bwana, mimi niko kwenye hali. Ukiona hawakuelewi, tulia kwanza, watakuelewa baadaye. Ukishatatua tatizo wataanza kuonea wivu kwamba uko vizuri kuliko wao. Hebu fanya mema kwa namna sio lazima uje urudishiwe. Lingine, usiwe una sita sita kuchukua hatua. Usiwe una sita sita katika kuchukua nini? Hatua. Kwa mfano umepanga sasa hivi sitashinda kwenye kuangalia mpira. Kata kwenye mpira. Chukua, usisite. Sasa hivi siendi kuangalia mpira, ndio najua leo Yanga na Simba sio na timu gani. Usiende, uendi. Yaani usiseme ngoja niende nikaangalie kidogo. Hapana. Umeamua, umeamua. Umeamua, umeamua. Usitaki kumfurahisha. Ngoja rafiki zangu. Wewe mbona hatujakuona leo kwenye mpira, hatujakuona leo si kuangalia nini? Hatujakuona kwenye kupiga mbili tatu, moja baridi moja moto. Hapana, hapana. Njoo utulize mawazo kwenye kunywa vilevi. Hapana, utulize mawazo. Wazo. Njoo bwana, kuna mpenzi wako hapa. Kuna pisi moja kali. Waswahili wanasema pisi moja kali. Yaani kuna mabinti na wasichana au wanawake wenye tabia za ovyo ovyo, mkazini nao. Hamna, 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 hapo tuongeze matatizo. Hebu usisitesite, ukiamua umeamua. Kubali hata matusi, lakini angalia nia uliyoamua, unataka kuondokana na matatizo. Lingine, kifanye chochote ambacho unadhani ni moyo, ni chema. Kila chochote ambacho ni chema kifanye, mradi elekeza nguvu yako huko, moyo wako na akili zako katika kukitenda. Tenda chochote kilicho chema, fanya vizuri. Unajua kuna kitu cha kufanya, kafanya kazi. Kuna kazi mtu mahali umeomba, fanya, fanya. Na kila siku ukimaliza mshukuru Mungu, alafu ushukuru kwa hatua uliopiga. Furahi. Jifunze kufurahi, kufurahi. Mbinu nyingine, soma sana Biblia inasemaje au Qur'an tukufu inasemaje kuhusiana na kuishi kwa haki na utu. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Katika yote utakayopitia yote, hata ukikuta jambo umefanya, umefeli, umefanya, umefeli, fanya tena, fanya tena. Usiwe mwepesi kata tamaa. Usiwe mwepesi kata tamaa kabisa. Yaani usikate tamaa. Alafu usitie moyo pasipo kutia moyo. Kwa mfano mtu anakuambia, hamna, hilo ni tatizo dogo, nadaiwa milioni 2. Sasa hivi unaumwa kisukari. Tatizo dogo. Hapana, usikubali kutiwa moyo kwa jambo ambalo umeumia. Ukiumia sema nimeumia. Ukiumia sema nimeumia. Ukikereka sema umekereka. Ikichukiza sema umechukizwa. Kabisa. Na wakati mwingine mbinu zako, tengeneza mbinu mbadala za kimya kimya za kufanya mambo vizuri. Za kufanya mambo Vizuri. Ikiwezekana jiajiri, tafuta kazi ya dhaifu sana. Huwa naonaga watu wengine wanajifanya, sio anajifanya, yani ameamua kushuka chini, anatafuta kazi hata ya kulinda usiku, ameshika rungu, anang'atwa na mbu, anaomba, anapeleka, anauza machungwa. Hiyo sio kazi ya kudharaulika, ni kazi ya heshima sana. Ile machungwa mawili 500, wewe umenunua kule machungwa 6 500, tayari unakuta ni tayari 1500 umetengeneza shilingi 900, hata kama nauli basi 400, 500, 600 umetengeneza. Maamuzi ulionayo kuhusiana na mkakati ulionao, kwa baadhi ya watu ukiona wanakusumbua, hasa ndugu, uambie sasa hivi mimi nina mkakati huu na huu, tafadhali naomba haya mniappreciate, haya msinipe, haya msinipe, haya msinipe. Unayoweza fanya, lakini usisahau kuheshimu baba yako na mama yako, wazazi wako. Kuheshimu sio kuwafanyia kila kitu, ila fanya unachodhani ni chema. Fanya vizuri sana, fanya vizuri mtu wa Mungu, fanya vizuri. Alafu tuliza akili yako. Kila kitu unachokifanya kifanye kwa nguvu sana, usisahau ibada. Hivyo nilivyosema nadhani vimegusa maamuzi ya mtu, yani halmashauri kuu. Kumbuka mwanadamu amepewa vitu vinne: uwezo wa kufikiri na kuwaza, uwezo wa kuamua, uwezo wa kufanya ibada na uwezo wa kufanya maombi. Hayo maamuzi ukitumia vizuri utaishi kwa raha sana, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Hagai Kamsamba City, pamoja na Mungu inawezekana. Lakini Mungu ni nini? Ni wema. Mungu ni mema mengi aliyofanya kuliko tunayodhani sisi. Ni wema unaoendelea. Hata kama umekutana na gumu kiasi gani, tafuta suluhu yake. Tafuta suluhu. Tafuta suluhu, mtu wa Mungu. Tafuta suluhu. Mungu akubariki sana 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 sana. Kama hiyo ni shida kutafuta suluhu, ngoja nikuletee kitabu hapa cha kutafuta suluhu nyingine mbadala. Amen. Nakuletea. Nisamee mtu wa Mungu, lakini nimeona nilete. Kuna vitabu viwili hapa. Cha kwanza kitabu hiki hapa kinasema kutubu kutakako sababisha upone magonjwa bila kuombewa na mtu. Kutubu kutakako sababisha mpatane na mtu kiasi kwamba hamjawahi patana. Hiki kitabu hiki hapa, hiki kutubu hicho kutakako sababisha kutubu kwa mtu au kwa Mungu kutakako sababisha msigombane tena. Hiki kitabu ni shilingi 10,000 tu, unakipata, unaagiziwa popote pale ulipo. Na namba za simu ziko mahali fulani. Namba za simu hizo hapo, sijui utaziona vizuri. Hizo hapo, hizo hapo namba za simu. Ngoja nikuonyeshe vizuri. 0769 0151 164, 0769 0151 64. Hicho kitabu nitakuagizia tu. Hiki kisababisha kama mambo mengine yameshindikana utatubu tu kwenye kutubu kule. Alafu kingine hiki hapa, bila maombi mengi, bila maombi mengi, bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Hiki kitabu kitakusaidia kufunga, kuomba, hata bila kufunga, lakini kuomba mara kwa mara moyo utatulia. Kitakusaidia kuamua vizuri, kuwaza vizuri, kupanga vizuri, kuishi vizuri sana sana sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen. Mtu wa Mungu,